Hatari.
Woyo, jamani tutapewa zawadi za simu eh?
Smart Kitochi.
Wacha. Eh?
Kwa raha zetu ndio mambo ya Vodacom hayo.
Wakaribishe basi kama ulivyowakaribisha walivyoingia.
Eh?
Umepewa zawadi
Yani
Kasahau.
umeshasahau kwamba kuna wageni.
Karibuni.
nataka nifungue na boksi kabisa.
Karibuni, karibuni. Na msikilizaji wa Mama Mia kupitia EastAfricaradio, kwanza unatakiwa ujue kitu kimoja. Hii ni wiki ya huduma kwa mteja, na kama ilivyo kawaida mtandao super wa Vodacom. Mapema tu tumetoka kukupa habari njema kutoka mtandao super Vodacom, mtandao ambao unakidhi mahitaji yako, unakidhi kila kile unachokihitaji katika huduma za mawasiliano. Na tunao hapa ndugu zetu kutoka Vodacom, watu wetu wa nguvu kabisa hawa, yani sisi huwa tunawaambia kama unasubiri kuhadithiwa habari nzuri kutoka Vodacom, shoga yetu utachelewa.
Ndio. Mm. Tasubiri sana.
Rafiki yetu utachelewa. Na mmependeza.
Na matisheti yao nakwambia.
Na kweli. Unajua rangi nyekundu nyewe inavutia.
Mm.
Nyewe nyekundu inavutia. Sasa hapa leo niko nyekundu upendo kama ambavyo wanavyosema. Yaani vile unavyoona ile nyekundu ya Simba Sports Club ni upendo.
Ah, ah.
Na nyekundu kutoka Vodacom.
Ah, ah, ah.
Relax, si umetangulia kusema mwenyewe Samuel, nyekundu ni upendo.
Okay, ni upendo ndio.
Sasa unataka kukataa kwamba nyekundu sio upendo? Sasa je, mambo mazuri.
Haya jamani.
Karibuni sana.
Tunashukuru mama.
Imekuwaje leo tumepata neema ya ugeni huu muda
Surprise.
Ah, wanakwambiaga usiku wa deni unawahi kukucha.
huu kutoka Vodacom? Ehe.
Yusta nilikuwa na deni lake
Nakwambia.
Kumbe.
na Rita akaniambia ukija hakikisha umekuja vizuri.
Ole wako.
Okay.
Nikasema basi kwa sababu ni wiki ya huduma kwa wateja, basi tuje tukamilishe upendo kipindi hiki.
Mm.
Kwa hiyo niko kama unavyoniona,
Sawa. Mm.
Full shangwe.
timu ni kubwa na haya yote ni mazuri ambayo tunasherehekea wiki hii yetu hii ambayo ni wiki ya huduma kwa wateja, ambayo tunasema huduma super.
Okay. Mbona sijasikia?
Bwana, sauti haijatosha.
Rudieni tena.
Rudia, rudia. Twende.
Haya, huduma super
Kwa wateja super.
Kwa wateja super.
Vodacom.
Pamoja tunaweza.
Pamoja tunaweza.
Alafu mngetuambia na sisi tuna t-shirt zetu nyekundu leo tungevaa.
Ah, sija
Tungevaa zile.
Kweli?
Kwa nini lakini?
Okay.
Hii irudiwe, lakini sasa ikirudiwa hamji hivi hivi, mnakuja tena na box.
Si unajua, lakini pia tunawakilisha hata rangi.
Na hizo okay, kwa hiyo kama kauli mbiu yetu inavyosema huduma super kwa wateja super, ndio hicho ambacho tunakipeleka kwa wateja wetu katika wiki hii ya huduma kwa wateja na ambao tunaendelea nayo sisi kama Vodacom kwa mwezi mzima.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo niende haraka haraka kwa sababu muda umetutupa mkono.
Yes. Mm.
Kikubwa ambacho tunacho ni kuendelea kwa masuala ya huduma kwa wateja. Kaka hapa Mchau na mwenzangu na Remi hapo ataongelea vizuri.
Mm.
Mimi niongee tu upande wa simu na upande wa devices kwamba katika kipindi hiki kama box ambavyo yanajionyesha, hii ni Smart Kitochi, simu nzuri sana ya kijanja ya mtu ambayo anaweza kutumia.
Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Kwanza kabisa tukumbuke bado tupo kwenye kimbiza na 4G ya ukweli.
Mm.
Sasa kuna zile 4G ambazo sio za ukweli, na ila sisi ya kwetu tumekwambia ni 4G ya ukweli.
Ya ukweli.
Kwa hiyo hebu miliki Smart Kitochi ambayo tunayo sasa hivi katika kipindi hiki.
Mm.
Kwa kawaida hii simu sasa hivi tunauza 38,000 tu ya Kitanzania, ila kwa katika kipindi hiki kwa mteja yote ambaye atafika kwenye maduka yetu akilipa kwa simu anauziwa kwa shilingi 33,000 tu ya Kitanzania, kuhakikisha kwamba
Mm. Mm. Rahisi hivyo.
5,000 nyingi unajua?
Mm.
anaimiliki hii simu. Na vile vile hii simu inakupa huduma zote za mitandao ya kijamii ambayo ina WhatsApp, ina Facebook, ina Google Assistant, ina YouTube na vingine vingi ambavyo mteja ataweza kuvifurahia kupitia simu hii.
Mm. Mm.
Vile vile tuna Zoom Speed V5 ambao kwa kawaida inauzwa shilingi 100,000, ila sasa hivi inauzwa 90,000 katika kipindi hiki cha kufurahia wiki yetu hii na mwezi wote huu kwa wateja wetu. Vivyo hivyo hizi simu zetu zote na simu nyingine ambazo tunazo, tuna simu aina mbalimbali kwenye maduka yetu. Kwa hizo simu zote pia ukienda kwa cash unapata, ila kwa mkopo pia unazipata.
Mm.
Sasa niko na mkurugenzi.
Mkopo.
Yes. Niko na mkurugenzi na mkurugenzi hapa ambao tuliingia nao ubia mwaka jana.
Chezea voda
Atuelezee kwa ufupi nini maana ya huo mkopo na huo mkopo tunafanya vitu gani humo ndani. Kwa haraka haraka, ili kwa yule mteja ambaye anasema 33,000 sina, 90,000 sina, au kwa ile simu ambayo inauzwa labda 210,000 na 30 sina, kwa mkopo anaipataje kupitia Vodacom na Laina?
Sawa. Yes. Mm.
Karibu Mrisho.
Karibu.
Haya, nashukuru. Nafikiri Samu ameshazungumza.
Mm.
Ni kwamba kwa jina, nashukuru sana.
Tukujue kwanza majina kwanza.
Kwa jina naitwa Mrisho Shomali.
Mm.
Mimi ni meneja mkuu wa Laina Finance ambao tupo ubia na Vodacom kwa kipindi kirefu sasa hivi.
Sawa.
Lakini kikubwa ambacho tumekuja nacho leo ni kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wanahitaji pia kupata hizi huduma za simu pamoja na devices zingine.
Mm. Mm.
Na sasa unajua tukiangalia katika hii dunia sasa hivi Watu keshi inakuja kuwa inaleta usumbufu. Kwa hiyo mtu anashindwa kuplani mambo yake vizuri. Sisi tukasema kwamba pamoja na kwamba ukihitaji keshi ni sawa, lakini kama unahitaji pia kwa kukopeshwa hizi simu pia unaweza ukakopeshwa. Kwa sisi tunachukua hiyo dhamana ya kukulipia kwa Vodacom. Wewe unaendelea kuitumia simu yako, mara hiyo hiyo utakapokuja kuwa tayari umeshalipia kile kiwango tu kidogo ambacho cha kuanzia. Kwa tuna utaratibu ambao tumeweka ambapo kila mteja lazima tumjue anaweza kupata kiasi gani. Kwa hiyo utakapotembelea katika maduka ya Vodacom, huo utaratibu upo. Kama wewe ni mtumiaji wa Vodacom pale utaangaliziwa pale matumizi yako kwa kipindi cha miezi 6, unaweza ukakopeshwa kiasi gani ambayo unaweza ukapewa ukalipa asilimia kidogo, ukawa unalipa kidogo kidogo kwa kipindi cha miezi 3. Lakini sasa pia tena tumeleta kitu kingine ambacho pia kwa wafanyakazi wa sekta binafsi.
Mhm. Mm.
Unajua sekta binafsi ni sekta ambayo watu wengi sana wamekuwa wameikimbia, na ni sekta ambayo ndio inajenga sehemu kubwa sana ya uchumi wa Tanzania.
Ni kweli. Naam.
Kwa hiyo sisi tukasema kwamba kwa nini tuwaache hawa watu? Kuna watu sasa hivi wanataka kuwa transformed katika madigital. Wanahitaji kujua kabisa kwamba mimi kwenye mtandao naweza kuperuzi nikapata vipi. Pia tunaweza tukaingia makubaliano na mwajiri pamoja na Vodacom pamoja na hiyo kampuni husika, wafanyakazi wake wanaweza wakachukua kifaa chochote chenye simu hiyo, hiyo simu atakayokuwa amechagua, akawa analipa kidogo kidogo mpaka kipindi cha miezi 6.
Ah, wow.
Sikia mambo haya.
Sijamaliza, lakini
Mhm.
Tuendelee.
Mariam, smartphone ipo?
tukasema hiyo
Mm?
huko nitarudi.
Na nafikiria hapa eh?
Ehe.
Tukasema hiyo pia haitoshi.
Mm.
Ndio.
Je, hao wafanyakazi wa serikali tutawafanyaje?
Mm.
Tukasema pia kumbe tunaweza pia tukatengeneza utaratibu kwa wafanyakazi wa serikali pia.
Mhm.
Wao sasa wanaweza wakachukua simu wakalipa kwa kipindi cha miezi 12. Just imagine, miezi 12 mwaka mzima.
Mwaka mzima unamaanisha. Mhm.
Imagine. Kwa hiyo katika tu mahesabu ya kiharaka haraka hakuna, mimi naweza nikasema kwa wafanyakazi wa serikali hakuna malipo ya awali. Kwa sababu unalipa tu 1000. Kwa hiyo yani hakuna mtu ambaye atashinda kulipa. Unalipa tu 1000 unachukua simu ya kwako unayohitaji.
1000 hii shilingi 1000 huku
Hiyo hiyo 1000. Mia mia zinakuwa ngapi?
10.
10. Yes. Kwa hiyo hizo ndio fursa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine. Utazipata Vodacom tu pamoja na Laina katika huu ubia ambao tunauzungumzia sasa hivi.
Sawa, inatosha, umeeleweka.
Nye Vodacom mtandao super, mnajua?
Kuna lingine tunamaliza nalo kuhusiana na tuseme ni mwezi wa huduma kwa wateja.
Ni
Ni mwezi wa huduma kwa wateja.
Yes.
kweli.
Naam.
Mm.
Mimi naitwa Remigius Leonidas, ni mtoa huduma wa huduma za madukani.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wameshaongelea mengi mazuri ambayo yanapatikana dukani kwetu.
Mm.
Kwa hiyo tunategemea wateja wetu waje Tanzania nzima.
Ndio.
Tuna huduma nzuri, tuna vitu vizuri, simu, kwa lolote lile ambaye ana 3G anataka kwenda 4G, haje twende 4G, tuendane na speed ya 4G kama ilivyo na kasi yetu tulionayo kwa upande wa 4G Vodacom. Kwa hiyo tuendelee kuwakaribisha sana, na kwa kifupi tu, anayekuja ana atarudi anacho.
Anacho.
Naam.
Nimependa hiyo kauli kwamba anayekuja ana.
Anarudi anacho.
Atarudia nacho.
Naam.
Ehe, hiyo ndio raha ya mtandao super wa Vodacom.
Jamani, si tumemaliza.
Asante sana.
Mengine bado.
Yeah, naomba nikazie kidogo.
Ehe, kazi yatia mkazo.
Naitwa Wilson.
Eh.
Niko kwenye timu moja na Samuel, timu ya Terminal.
Ndio. Mm.
Tunadili na devices na data. Napenda kujazia kitu kimoja tu.
Mm.
Kitu pekee ambacho kinakufanya
Sogea kidogo Mike. Ehe.
kitu pekee ambacho kinafanya Vodacom iwe ya kipekee zaidi ni kwamba katika huduma hii ya device financing ambayo tunafanya pamoja na partner wetu Laina, ni kwamba for instance huyo mteja wa serikali akishalipa ile buku, tunasema buku
Mm. Mm.
Mm, ndio.
tulivyozoea, anaondoka na simu yake pale pale.
Mm.
Yes. Kwa hiyo amount ambayo iliyobaki ataendelea kulipa kwa installment kwa machaguo yake, either miezi 6 au miezi 12.
Taratibu taratibu.
Lakini simu yoyote aliyoichagua, iwe ni ya milioni, iwe ni ya 900,000, ya 800,000, atalipa 1000 yake, alafu ataondoka na simu pale pale. Hiyo ndio tofauti ya Vodacom na wengine.
Na wengine. Naam.
Naam.
Yes.
Naam.
Jamani, si tunawashukuru sana. Mengine tutaendelea kutembelea kwenye maduka ya Vodacom ambayo yako nchi nzima kwa ajili ya kupata mambo mazuri zaidi katika mwezi huu wa huduma kwa wateja.